Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la maarifa ya jamii na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu mabadiliko ya tabia ya nchi. Ulivyokuwa darasa la tano uliweza kujifunza mabadiliko mbalimbali ya tabia ya nchi. Vile vile na leo pia tutajifunza mabadiliko ama dhana mbalimbali za mabadiliko ya nchi, vile vile athari za mabadiliko ya nchi pamoja na faida. Wanasema kwamba tabia ya nchi ni wastani wa hali ya hewa iliyorekodiwa kwa kipindi cha muda mrefu, kwa kawaida ni miaka 30 au zaidi. Wanavyoweza kueleza kwamba kuhusu dhana au maana halisi ya tabia ya nchi kwamba ni hali ya hewa inayorekodiwa kwa kipindi fulani ama kwa muda mrefu, kwa kawaida ni kuanzia miaka 30 na kuendelea, kwa lengo la kujua ama kutambua tabia mbalimbali za hewa ama jinsi ambavyo tabia za nchi zinavyozidi kubadilika. Vile vile natambua kwamba ni muhimu kujua tabia za nchi za eneo fulani, kwani kusaidia kubainisha ama kujua kwa muda mrefu jinsi ambavyo vipengele vya hali ya hewa na kusaidia kujua jinsi ambavyo vipengele vya hali ya hewa na kusaidia kutambua vipengele mbalimbali vya hali ya hewa. Vipengele vya hali ya hewa, vipo vipengele vikuu sita vya hali ya hewa. Vipengele hivyo ni kama vile mvua, jotoridi, mgandamizo wa hewa, unyevu anga pamoja na mwanga wa jua na upepo. Pia wanatuambia kwamba vipengele hivi hubadilika badilika kulingana na majira ya mwaka ya eneo husika. Baada ya kuangalia vipengele mbalimbali vya hali ya hewa, tuangalie mambo yanayoathiri au mambo makuu ambayo huathiri tabia ya nchi ama tabia ya nchi ya eneo lolote katika uso wa dunia huathiriwa kwa mambo makuu yafuatayo. Jambo la kwanza wanasema kwamba uathiriwa kwa latitude ya eneo, huu ni umbali kutoka usawa wa ikweta. Tunavyozungumzia kwamba tabia ya nchi huathiriwa na latitude ya eneo, tukimaanisha umbali kutoka mstari wa ikweta. Maeneo yaliyo karibu katika mstari wa ikweta hupokea kiasi kikubwa cha mwanga wa jua tofauti na maeneo yaliyo mbali na usawa wa ikweta ama yaliyo mbali na ikweta. Athari ya pili ni mwinuko kutoka usawa wa bahari. Maeneo vile vile nasema kwamba maeneo mengi yaliyo katika mwinuko mkubwa kutoka usawa wa bahari kama vile Kilimanjaro, Arusha, Njombe na kadhalika huwa na baridi, lakini maeneo yaliyo karibu zaidi na bahari huwa na mvua kiasi pamoja na joto kali. Vile vile wanakuambia kwamba maeneo mengi yaliyo katikati ama yaliyo karibu na mwinuko kutoka usawa wa bahari huwa na baridi kali pamoja na mvua nyingi. Vile vile kitu kingine ambacho huathiri tabia ya nchi ni sura ya nchi. Hili ni umbile la eneo fulani kama vile milima, mabonde na kadhalika. Sehemu zenye milima kama vile Usambara huathiri mienendo ya upepo na mvua. Ongezeko la joto duniani. Kwamba kingine ama kitu cha tatu ambacho huathiri tabia ya nchi ni pamoja na sura ya nchi. Sura ya nchi tukimaanisha maumbile mbalimbali ama eneo fulani kama vile milima au mabonde. Sehemu zenye milima huwa ama huathiri mienendo ya upepo pamoja na mvua. Kitu kingine ni ongezeko la joto duniani. Hali hii huongezeka kwa taratibu kwa uhakika kwa wastani wa joto katika uso wa dunia. Vile vile natuambia kwamba ongezeko hili husababisha na kuongezeka kwa kiwango cha gesi joto angani. Gesi joto hizi ni kama vile hewa ya ukaa au carbon dioxide, mvuke, methane pamoja na ozone. Pia anaendelea kutuambia kwamba hali hii imechanganywa. Vile vile anatuambia kwamba hali hii imechangiwa na shughuli mbalimbali za binadamu, kwamba mabadiliko ya nchi ama mabadiliko ya tabia ya nchi yamechangiwa na shughuli mbalimbali zinazofanywa na binadamu. Tuweze kuangalia uhusiano kati ya binadamu na ongezeko la joto duniani. Je, kuna uhusiano gani wa binadamu na ongezeko la joto duniani? Wanasema kwamba baadhi ya shughuli Na binadamu huchangia ongezeko la joto duniani. Kitu cha kwanza ni ukataji wa miti, kwamba mtu anapokuwa anakata miti huweza kupunguza kiwango cha mvua na hivyo kuweza kusababisha joto kali. Vile vile kitu kingine ni matumizi ya fueli za kasuku. Matumizi ya fueli za kisukuku nayo ni moja kati ya kipengele ambacho huasili mambo ama huongeza joto duniani. Vile vile wanatuambia kwamba kama tunavyojua ukataji wa miti, miti inapochomwa na kukatwa ovyo huongeza gesi joto ya carbon dioxide angani, kwani mimea inatakiwa ivute hewa ya carbon dioxide na kutoa hewa ya oxygen. Hivyo tunavyokata ama tunavyochoma miti huweza kupelekea gesi ile ama hewa ile kubaki angani. Vile vile tunavyozungumzia kuhusu matumizi ya fueli kisukuku, ni nishati hii hutumika kwenye sekta za viwanda, kwamba hii ni nishati ambayo hutumika kwenye sekta ya viwanda. Kwa matumizi ya aina hii huzalisha gesi joto, kwamba wanapokuwa wanatumia gesi ya kisukuku hupelekea kuzalisha gesi joto. Vile vile wanakuambia kwamba mabadiliko ya tabia yanaweza kusababisha kutokea au kuongezeka kwa madhara ya majanga mbalimbali. Kwamba mabadiliko ya nchi yanavyokuwa inatokea mara kwa mara, ama kunapokuwa na mabadiliko ya tabia za nchi huweza kusababisha kutokea ama kuwa na madhara mbalimbali au majanga mbalimbali. Wanavyozungumzia kuhusu majanga ni matukio ya ghafla katika jamii zetu yanayotokea bila taarifa. Kumbe majanga ni matukio yanayotokea bila taarifa. Vile vile wanaendelea kusema kwamba majanga yanaweza kusababishwa na nguvu za asili ama shughuli zinazoweza kufanywa na binadamu. Nguvu za asili ni kama vile ukame, tetemeko la ardhi, mafuriko, vimbunga, milipuko ya volkano pamoja na maporomoko ya udongo. Hayo ni baadhi ya majanga ya asili ambayo yanaweza kutokea ghafla kutokana na mabadiliko mbalimbali ya tabia za nchi kama vile mafuriko, vimbunga, upepo, malipuko ya volkano na kadhalika. Majanga mengine ambayo yanasababishwa na shughuli za binadamu ni kama vile ajali za barabarani, moto unaotokea nyumbani na misituni. Moto unaotokea nyumbani unaweza kusababishwa kwa sababu ya shoti ya umeme, na moto unaotokea maeneo ya misituni unaweza kusababishwa kwa binadamu kuweza kuchoma miti. Vile vile utupaji wa taka ovyo, pia ujenzi holela husababisha mikondo ya mitaro ya maji kuziba na hatimaye kutokea kwa mafuriko katika eneo hilo. Vile vile wanaendelea kusema kwamba kusisitiza na kutuambia kwamba tabia ya nchi inazidi kubadilika ama kubadilika. Ujenzi holela wa mikondo ya mitaro ya kuziba na hatimaye mafuriko wakati wa mvua kama tulivyoweza kueleza awali. Vifuatazo ni athari ambazo zinaweza zikasababishwa na matukio hayo ama na majanga hayo ya asili pamoja na yanayofanywa na shughuli za binadamu. Cha kwanza ni ukame. Ukame unaweza kutokea kwamba mimea inakosa ama kukosekana kwa chakula cha mifugo pamoja na binadamu kwa sababu vyakula viliweza kubebwa na maji. Cha pili ni vifo vinavyosababishwa na maji mengi ama sababu ya mafuriko. Cha tatu ni uharibifu wa mali kama miundombinu, mfano mafuriko, matetemeko ya ardhi huweza kuharibu miundombinu, mazao na mifugo. Vile vile waendelea kutuambia kwamba athari nyingine ni kuongezeka kwa joto duniani.
Kuongezeka kwa joto duniani ikiwa pia ni moja ya athari nyingine ya tabia ya nchi ama athari nyingine ya majanga ya asili. Vile vile anaendelea kutuambia kwamba kitu kingine ambacho hutokea mara kwa mara ni pamoja na ukame pamoja na mafuriko. Vile vile wanatuambia kitu kingine ama matokeo mengine ama madhara mengine ya mabadiliko ya tabia ya nchi ni pamoja na kuharibiwa ama kutokea mara kwa mara kwa matukio ya vimbunga na upepo, pia kuharibiwa au kupungua kwa mvua. Kingine ni kuyeyuka kwa barafu pamoja na theluji. Hizo ni baadhi ya athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia za nchi. Vilevile wanatuambia kwamba kwa Tanzania ukame huathiri zaidi mikoa ya kanda ya kati ya kaskazini. Mikoa hiyo ni kama vile Dodoma, Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Shinyanga na kadhalika. Hayo ndiyo baadhi ya maeneo ambao ukame hutokea ama unapotokea na kuambatana na ukosefu wa maji na chakula. Kingine ikiwa ni joto kali wakati wa mchana na baridi wakati wa usiku katika mikoa hiyo ya nyanda za kati. Vile vile wanasema kingine ni upepo mkali hasa katika maeneo yasiyo na uoto wa kutosha, kwamba kwa maeneo ambayo hakuna uoto wa kutosha kunaweza kuwa na uoto, kuweza kuwa na upepo mkali. Vile vile baada ya kuangalia mikoa ambayo inaathirika na baridi ama inaathirika sana na mabadiliko ya tabia ya nchi, tuangalie athari mbalimbali za ukame. Athari ya kwanza wanasema kukauka kwa mazao shambani, kwamba mazao huweza kukauka. Vile vile kupungua kwa mapato yatakayotokana na kilimo pamoja na mifugo kwa wakulima. Kingine ni migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kama unavyojua, kunapokuwa na ukame lazima kuwe na migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Vile vile ukame wa muda mrefu husababisha mmomonyoko wa udongo pamoja na kukauka kwa vyanzo vya maji. Baada ya kuangalia athari ama athari za kuwepo kwa ukame, tuangalie njia mbalimbali za kuweza kukabiliana na ukame. Tunaweza kukabiliana na ukame kwa kupanda mazao yanayohimili ukame, vile vile kuhimiza uendeshaji wa kilimo, vile vile kuhimiza kilimo cha umwagiliaji, kwamba kuwahimiza watu kufanya kilimo cha umwagiliaji. Kingine ni kutoa elimu kwa jamii kuhusu kilimo hifadhi pamoja na kilimo cha umwagiliaji, pamoja na kuhimiza mamlaka ya hali ya hewa kuwa na mfumo imara au mfumo imara wa tahadhari ya mapema kwa wadau kuhusu mienendo ya mvua. Baada ya kuangalia jinsi ya kukabiliana na ukame, tuangalie kitu kingine ambacho ni mafuriko, ambayo ni moja ya majanga ya asili. Wanasema kwamba mafuriko ni janga la kiasili ambapo eneo ambalo kwa kawaida huwa na nchi kavu hufunikwa na maji mengi kwa ghafla, kwamba eneo linalokuwa na nchi kavu ama eneo la nchi kavu huweza kufunikwa na maji mengi kwa ghafla. Hiyo ni moja ya dhana ama maana halisi ya mafuriko. Mafuriko yanaweza kutokea kutokana na sababu mbalimbali, kwamba mafuriko yanaweza kutokea kutokana na sababu mbalimbali kama vile kunyesha kwa mvua nyingi, kwa mvua imeweza kunyesha sana ama mvua imeweza kunyesha kwa muda mrefu. Vile vile mafuriko ya mito, mabwawa, maziwa na kadhalika, kwamba mito inakuwa imejaa sana au bahari zinakuwa zimezidiwa maji na kuweza kusambaa katika maeneo mengine. Kingine ni kupasuka kwa mabwawa, kwamba mikondo ya maji ama vifaa vinavyotumika kuhifadhia maji au kutengeneza maji ama kuzalisha umeme kuweza kuharibika na baadaye kusababisha maji yale kutapakaa sehemu nyingi. Vile vile kuyeyuka kwa barafu au theluji katika ncha za kaskazini na kusini mwa dunia. Hizo ni baadhi ya vyanzo ama sababu zinazoweza kusababisha mafuriko. Ni maeneo gani ambayo yanaweza yakaathirika zaidi na mafuriko?
Maeneo hayo ni kama vile maeneo yenye tambarare chini ya miinuko mikubwa pamoja na maeneo ya pwani, vile vile pamoja na maeneo yaliyo karibu na kingo za mito, maziwa au mabwawa. Na ndio maana tunashauriwa tusiweze kujenga karibu na kingo hizo. Athari zinazoweza kutokana na mafuriko ni pamoja na vifo, kuharibiwa kwa miundombinu, kuharibiwa kwa makazi, kupotea kwa mali na kadhalika. Vile vile wanasema kwamba pale inapotokea mafuriko ni hatua gani natakiwa kuzichukua ama ni mambo gani natakiwa kuepuka. Jambo la kwanza ni kuepuka kuishi maeneo hatarishi kwa mafuriko kama vile bondeni, kando kando ya mito, maziwa na mabwawa. Kingine ni kuotesha nyasi na miti ili kulinda ardhi dhidi ya mmomonyoko wa udongo. Kitu kingine ni kutoa elimu kwa umma kuhusu kujikinga ama namna ya kujikinga juu ya uharibifu wa mazingira. Hizo ni baadhi ya hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa na zikaweza kusaidia. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi kama ilivyoonyeshwa hapo chini. Wanasema kwamba swali la kwanza ni taja mambo muhimu yanayoathiri tabia ya nchi ya Tanzania. Kwamba katika swali hili utatakiwa kutaja mambo ambayo yanaathiri tabia za nchi za Tanzania, ama ni mambo gani ambayo yanaweza kuathiri tabia ya nchi ya Tanzania kama tulivyoweza kujifunza katika kipindi chetu. Kitu cha pili, eleza shughuli za kibinadamu ambazo huchangia ongezeko la joto duniani. Tumeweza kujifunza shughuli mbalimbali ambazo huchangia ongezeko la joto duniani. Hivyo katika swali hili tunatakiwa kutaja ama kuorodhesha shughuli ambazo zinaweza kusababisha ongezeko la joto duniani. Swali la tatu nasema njia gani zinaweza kutumika kukabiliana na madhara yanayosababishwa na majanga, kwamba je, ni njia gani ambazo tunaweza kuzitumia tukaepukana na changamoto ama na madhara yanayosababishwa na majanga ya asili kama vile mafuriko pamoja na ukame. Ni njia gani ambazo tunaweza kuzitumia ili tuweze kukabiliana na majanga hayo? Tutaeleza kama tulivyoweza kujifunza katika kipindi chetu. Swali la mwisho anasema eleza umuhimu wa kudhibiti uzalishaji wa gesi joto nchini mwetu. Tumeweza kujifunza sana maana ya gesi joto, hivyo tutatakiwa kueleza umuhimu wa kudhibiti joto ama gesi joto nchini